Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Na sasa ni wakati wa Nususi ya Jinsia. Bikifimbo ashawasili kwenye studio, lakini kabla ya kuzungumza naye tuangazie taarifa moja hapa ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga hii leo ameongoza mkutano wa NASA katika kaunti ya Kilifi ambako ameafikia kuendelea na juhudi zao za kushinikiza kubuniwa kwa mabunge ya wananchi.
Waapishwe kinara wa muungano Raila Amolo Odinga kabla ya kutibuka kwake, na hii leo alifika katika kaunti ya Kilifi huku masuala ya bunge la wananchi yakijadiliwa.
Since they have grabbed the state instrument by force, we will continue exercising sovereignty using the People's Assembly.
We will press until we get electoral justice. We will ensure that ultimately the winner is declared the winner.
We will never have electoral justice as long as the people at the center have power to control our resources.
Zaidi ya hayo, wamesema kwamba Raila Amolo Odinga lazima ataapishwa.
We will swear in wapende.
I am going to carry the Bible. Nobody will stop me from carrying the Bible.
Vilevile kumekuwepo na swala la kujitenga, viongozi wa kutoka pwani wakisema ndoto yao itatimia.
Msinyamaze, msinyamaze. Tumezungumzia hapa, ikiwa kila wakati ni mimi tunalisha pamoja, lakini kile ukichagua ama kile ukigota unagota yangu. Mbona tusichukue stress yetu tukajikata na sisi?
Walitumia vigezo kama vile ardhi na masuala ya ugatuzi, mambo ambayo pwani ya Kenya imekuwa ikisema miaka nenda miaka rudi. Francis Mtalaki, KTN News, Kikambala, Kilifi.
Na mtazamaji, karibu basi tuzungumzie mada ya leo ambayo inahusu elimu na talanta. Nimekuambia awali Bikifimbo ako hapa kwenye studio. Bikifimbo, karibu sana.
Asante.
Tulikukosa sana ulipokuwa umesafiri.
Nilikuwa nimeenda holiday kidogo.
Karibu.
Niliona niende mapema.
Holiday ni mada ya next week. Watu wanaenda holiday, wanakula pesa, wanasahau mwaka ujao kuna rent na school fees.
Mm. Mm. Ndio.
Tuangazie mada ya leo, umeisikia.
Mm.
Je, talanta na elimu, mbona mkazo unawekwa sana kwa elimu na si kila mtu anajiweza darasani?
Wajua elimu ni mwanga wa kusaidia kwa maisha. Haimaanishi ukipata alama ya juu ndio utafanikiwa kwenye maisha. Kuna watu huku nje hawakusoma, hawakuweza kwenda shuleni, hawakuweza kwenda kupata hizo degree, lakini wamefanikiwa kimaisha zaidi. Ni jamii ndio imeweka hivyo, alafu serikali ya Kenya pia imeweka hivyo, eti ukiwa na alama ya juu unaonekana we uko bora kuliko wengine.
Lakini mara nyingi watu ambao wanakuwa wa alama A, A, A wanaonekana kwamba pengine hao maisha yao ni mazuri ama wanatabiri kwamba yatakuwa mazuri.
Baadhi yao huwa wanatabiri hivyo, lakini unajua ukienda elimu, unajua skuli watu wanafaa kujua hivi. Kuna elimu ya skuli na kuna elimu ya hapa nje. Kwa hivyo unapopewa elimu ya skuli ya kujua hesabu, kujua Kizungu, kujua Kiswahili, haimaanishi hiyo elimu ndio utakachangamka nayo huku nje. Huku nje kuna changamoto za maisha. Kwa hivyo unafaa ufundishwe changamoto za maisha na hiyo elimu umepewa skuli itakusaidia vipi. Maanake saa hizi unajifunza kuanzia primary miaka 8, unaingia high school miaka 4, unaenda university pengine miaka 7, miaka 8, kuna wale wanaenda miaka 4 kulingana na ile course unachukua. Lakini unapata kuna wengi wako nyumbani hawajafanikiwa kimaisha. Manake umewekwa mkazo kusoma vitabu zaidi kuliko kujua maisha yako vipi. Kwa hivyo watu wanafaa wajue, si lazima mtu upate alama ya juu ndio ufanikiwe kwa maisha ndio ama uwe na maisha mazuri. Watu waangalie, ukiona mtoto wako hawezi vitabu, angalia lazima kuna kitu kila anaweza. Na mimi huwa nasema hivi, kila familia huwa iko na black sheep, huwa nasema kondoo nyeusi. Sio mtoto kila mtoto kwa familia atakuwa mwerevu. Unaweza pata ako mwerevu kwa vitabu na mwingine ako mwerevu kwa vitu vingine. Kwa hivyo muangalie mtoto wako uone ako mwerevu kwa kitu kigani kila anaweza.
Bikifimbo, unamaanisha kwamba mtoto ambaye si mwerevu darasani yeye ndio black sheep, ama black sheep ni yule ambaye ni mtundu?
Black sheep ni ule mtundu, hata ufanye vipi, hata umpatie hiyo extra vitu extra, mwalimu extra kumfundisha, hawezi vitabu. Masomo ya vitabu hayawezi.
Na kuna mwingine ambaye Bikifimbo anajiweza darasani lakini ni mtundu.
A student lakini anasumbua sana.
Kwa hivyo unafaa uangalie huu mtoto wapi anaweza, kitu gani anaweza. Manake wazazi wengi wamebagua watoto. Unaona huu mtoto ako hivi, unampatia attention nyingi na huu mwingine unambagua. Kwa hivyo wazazi waache kubagua. Manake nimeona mtu kwa mtandao juzi ameandika, anasema mtoto wake ameanguka mtihani, kwa hivyo anaweza kuwa mjinga kama babake, anafaa kwenda driving school. Kwa nini unamwekea mtoto wako huo mdomo kusema mtoto wako ni mjinga, anafaa kwenda driving kama babake? Kwani ukizaa huyo mtoto na babake, ulikuwa huoni babake ni mjinga? Na mimi huwa nasema hakuna mtu mjinga kwa hii dunia. Lazima kuna kitu Mwenyezi Mungu amekupa akili unakiweza kuliko mwingine. Na sisi wote hatuwezi kuwa werevu kwa vitabu, hatuwezi kuwa wanasayansi wote, hatuwezi kuwa madaktari sisi wote. Kuna kitu mtoto wako anajua. Kwa hivyo wewe kama ni mzazi unamdhalilisha mtoto wako, unasema amepata marks kidogo, amepata alama kidogo, ule mbona alipata zaidi kuliko mwingine. Usifikirie hayo. Wazazi wengi nimeona mmenungunika mambo ya shule. Angalia ile shule unaweza kumpeleka mtoto, utashangaa. Si lazima angeenda ile national school ndiye aweze kufaidika kwa maisha yake. Kuna shule kule nyumbani mashinani, pengine yule mtoto atafanya ile shule iongoze. Msiweke tu mkazo mnasema mtoto anafaa kusoma Nairobi hizi shule za juu. Hapana. Wazazi muangalie, kuna zile shule ziko chini, mweke yule mtoto wako pale na hiyo alama yake, ataweza kuboresha ile shule pia iweze kusikika. Nimefurahi vile huu mkuu wa shule vile amefanya. Hakuna mambo ya kurank maskuli na watoto, ingawaje kuna wale walioneshwa wakaoneshwa wako juu ya wengine. Angalia skuli ile mtoto wako ameitwa, wacha aende ili aboreshe ile skuli.
Naam.
Usione tu shule zingine zinang'ara unasema lazima mtoto wako aende pale. Kuna wale walikuwa hizo skuli wameng'ara, lakini huku nje maisha yao yako tofauti. Kwa hivyo usiangalie mambo ya skuli unasema mtoto wako anafaa kwenda pale lakini hakufanikiwa. Kwa hivyo watu waache kuangalia mafanikio kwa alama. Kuna wengi hawakupata hizo alama lakini kwa maisha yao wako juu. Kuna wale walipata alama zaidi kwa maisha yao lakini hawajafanikiwa kazi. Na unapata yule hakusoma amefanikiwa kazi, hata amefungua biashara, amemwandika yule amezidi masomo. Kwa hivyo wazazi waache kubagua watoto.
Unajua hili neno ambalo watu wanalitumia sana, wanasema kuwa street smart. Mtu anaweza fundishwa kuwa street smart. Akitoka sawa, nimepata D, lakini wacha ni hustle. Siku hizi wanatumia hivyo. Mtu anaweza fundishwa ama inakuja natural?
Kuna vitu zingine ni natural. Unajua kuna tofauti ya hekima na kupewa elimu. Unaweza kuwa hauna hekima, hauna akili. Kuna watu wamesoma masters, ukikaa naye chini akianza kuongea na wewe, unajiuliza hii masters alinunua ama alikopesha ama alipewa hiyo karatasi. Manake zile vitu unatarajia akuelezee, hakuelezei. Kwa hivyo akili, kuna akili watu wamepewa tu hekima na akili na Mwenyezi Mungu. Si lazima hizi vitabu ama hizo degree watu wanasema lazima uwe na degree, uwe na masters ndio uwe. Unaweza kuwa mdomo wako ni mzuri, unaweza kuwa unawe ni mseremala, mkono wako unaweza kutengeza kitu kikakuwa kizuri. Kwa hivyo usiangalie tu akili ya karatasi. Karatasi ni ya kuboresha, ni kama urembo, vile nimetia lipstick na wanja ili nionekane vizuri. Kwa hivyo ile elimu ya skuli ni ya kukusaidia tu kuboresha maisha yako, lakini haimaanishi ndio utafanikiwa kwa maisha yako. Lazima ukuwe smart na ukuwe na akili.
Tuzungumzie talanta. Kuna baadhi ya wazazi ambao unaweza pata mtoto amebarikiwa kuwa mcheshi, lakini sasa hauruhusiwi kuchekesha chekesha watu ovyo ovyo kwa nyumba, nenda ukafanye homework. Inawezekana mtoto akiwa kama kwa mfano umri wa miaka 8, kuruhusiwa tu kukua mtoto ambaye mcheshi, anachekesha, alafu kama kuna academy ambayo anaweza pelekwa huko aendeleze hiyo talanta, ama unaona kwamba akiachwa hivyo itaathiri masomo yake, kwa sababu anahitaji vyote viwili.
Haiwezi kuathiri. Ni wazazi kitambo, unajua mzazi alikuwa anataka mtoto wake awe lawyer, mwingine anataka daktari, wengi hata hawataki watoto wao wakuwe walimu.
Daktari.
Ni wachache sana wanataka watoto wao wakuwe walimu. Kwa hivyo mwangalie mtoto wako akianza kuwa umri wa miaka 4 3, anapenda kitu gani, uanze kukuza hiyo talanta yake akiwa mdogo. Unaweza kumpeleka skuli siku ya shule, na kama ni weekendi aweze kufanya mambo mengine. Hapo ndio wazazi wanakosea, mnaona vitu vingine havifai. Maanake mtoto anakuwa na ratiba. Skuli asubuhi, akirudi afanye homework, akimaliza homework alale. Hata siku hizi watoto wachache sana wanacheza nje, hawakubali kucheza nje. Mnasema watoto wanaenda kucheza lini? Siku ya weekend peke yake. Kwa hivyo wazazi waangalie ratiba, na pia hizi skuli pia ingekuwa vizuri wazazi, walimu pia waangalie huu mtoto kama vitabu zimemshinda, kitu gani kinaweza kumfanya akapita. Manake mimi nimegundua hizi shule zingine watoto wanapita mtihani, wanakuwa drilled kufanya ile mtihani, wanajua mtihani haya maswali ndio atakuja, ndio mtoto atashinda. Lakini wale watoto ukiwaangalia vizuri, ukikaa nao, kuna vitu vingine hawajui, manake wameelezewa mtihani utakuja hivi, kwa hivyo unafaa kusomea kitu fulani. Kwa hivyo wazazi waangalie na walimu pia waangalie mtoto anaweza kitu gani. Na pia unaweza kuwa unasema mtoto wako ni mjinga, lakini kuna watoto wamebeba zile tunaita kwa kizungu generation curses.
Kwa hivyo siku unamlaumu mtoto wako sana, unasema huu mtoto mbona ako tofauti, mbona ako hivi, hajielewi. Kuna watoto wamebeba generation curse za mababu, za manyanya, za kina shangazi. Kwa hivyo angalia mambo kama hayo. Ndio maana huwa nasema kila siku mtoto wako mkabidhi kwa Mwenyezi Mungu, muombe. Maanake unaweza kuwa unamnyoshea mtoto kidole ama unaambia watu wengine mtoto fulani ni mjinga, mtoto wangu ni mwerevu. Hapana. Mtoto anaweza kuwa amebeba mambo ya familia yale we mwenyewe hauwezani nayo, nafaa umuombee, umweke kwa Mwenyezi Mungu. Maanake kuna wengi wanasema mtoto amesoma, amemaliza university, hana kazi. Unasikia boma fulani watoto wako karibu watoto 5 wamemaliza university, lakini hakuna siku amepata kazi ya maana kwa mikono yao. Mzazi anashindwa, nilisomesha hawa watoto wakae nyumbani ama wanisaidie. Kwa hivyo kuna mambo mengine tunafaa kufuatilia. Msikae mnasema mnaishi digital na kuna mambo mengine ya generation yanatufuata, unasema oh, mambo mengine yamepitwa na wakati. Hapana, angalia mambo ya boma yako, mambo ile boma umeolewa ama kule umetoka, ulitoka vipi, hiyo boma umeingia iko sawa ama haiko sawa. Msije mkasema mnalaumu watoto, mnasema watoto ni wajinga, na kumbe mtoto amebeba zile kasi za kina babu na kina nyanya. Watu wazingatie mambo kama hayo, waangalie na uweke Mwenyezi Mungu mbele. Maanake huwezi kuwa unasema unalipa school fees pesa nyingi na mtoto afanyi vizuri skuli, na kumbe ni mambo ya boma yanamfuata. Kwa hivyo watu waangalie mambo kama hayo.
Naam. Bikifimbo, ukiangalia talanta hapo, kuna wazazi ambao kwa sasa wanajua kupea mtoto iPad na simu ndio itachukua muda wa mtoto badala ya kumsumbua ampatie. Wazazi siku hizi hawanunui gitaa au keyboard kumpatia mtoto, ama waende wacheze football. Akishampa iPad anajua atamalizia hapo muda wake, hatanisumbua.
Unajua si lazima ununue gitaa ama keyboard, maanake sio kila mtu anaweza kuafford. Kwa hivyo angalia mtoto wako, lazima mpe muda acheze. Ile shida mimi nimegundua na wazazi wa mjini, hamtaki watoto wacheze. Unasema mtoto afanye homework, alafu pia wazazi wengine hawaoneshi watoto homework. Lazima ukae na mtoto wako uangalie, huu mtoto wangu ni hesabu inamlemea ama ni kizungu inamlemea ama ni Kiswahili. Ni wazazi wachache sana wanafundisha watoto wao homework. Manake saizi ni holiday, wengi mmekaa kwa baa, manake mna muda. Mmekaa kwenye baa hamwangalii watoto. Watoto wengi wamepelekwa nyumbani. Mmepeleka watoto kwa kina nyanya, mmesema mashangazi waende wakae na watoto. Wewe utakaa na watoto wako muda gani? Watoto walifunga kitambo sana skuli mwezi wa 11. Lakini sasa hivi watoto wengi wako nyumbani, manake mmesema hamna muda na watoto wenyu. Wengine mnasema skuli zifunguliwe haraka watoto waende, kwa sababu unaona mtoto anakupotezea muda. Kwa hivyo angalia mtoto wako kitu gani, ana mapungufu gani. Maanake hakuna mtoto mkamilifu. Wazazi wote wangekuwa wanataka watoto wakamilifu, tungekuwa wakamilifu sisi wote. Lazima Mwenyezi Mungu atakupa mitihani ya watoto. Kuna wale watoto watakuwa werevu, kuna wale watajiweza na kuna wale hawatajiweza. Kwa hivyo angalia, mtoto wangu ana mapungufu gani? Ninaweza kumsaidia vipi ajisaidie hapo mbele? Na wale watoto wameshika mimba kama miaka haijafika. Kuna wale watoto wazazi wengine wanalia watoto wameshika mimba. Usimtoe mtoto wako mimba. Wacha azae, umregeshe skuli. Unaweza kumtoa hiyo mimba alafu baadaye akienda kuolewa akakosa mtoto. Usimhukumu unasema nilikutuma skuli, umeenda kule nje umebeba paja.
Utaniletea aibu.
Hapana. Ni mtihani Mwenyezi Mungu amekupa. Kwa hivyo usimtoe huyo mtoto mimba unasema wacha nimtoe mimba aonekane msichana. Hapana. Haimaanishi ukimtoa mimba ndio atakuwa msichana. Wacha msichana wako azae, amekosea. Akishakosea mregeshe karibu na wewe, umrudishe skuli asome. Kama alikuwa amemaliza form 4, mtafutie college apate kitu cha kufanya, lakini usimtoe mtoto wako mimba. Wale wazazi mnapatia watoto wenu family planning na wako skuli, jamani, wachana na hayo mambo. Unapomuonesha mtoto wako atumie dawa za hizo vidonge za family planning, unamaanisha ni sawa, nenda kabebe paja, lakini usije ukaniletea mimba. Hapo unakuwa mzazi umepotoka. Kwa hivyo wazazi waangalie mambo ya kufanyia watoto wao na vile mnaongoza watoto wenu. Malezi ni muhimu, manake wazazi wengi hampi watoto malezi. Mmepotea, mnasema oh, ninasoma niko na muda na masomo na vitabu, lakini jua maisha pia yanapita, maisha yanasonga, hautakaa hapo muda. Elekeza mtoto wako vizuri, kaa muda na mtoto wako ujue huyo mtoto wangu kitu gani naweza kumsaidia nacho ili akaweza kufaidi maisha yake.
Umezungumzia swala la kupea watoto vidonge vya kupanga uzazi. Kuna baadhi ya wazazi ambao wanasema pengine mtoto ana watoto wawili watatu nyumbani, ako katika pengine kidato cha tatu, bado mtoto hatulii, mzazi afanye vipi? Na ni mtoto mdogo amemletea wajukuu watatu.
Unajua wazazi huwa waongee na watoto wao. Mtoto anashika mimba ya kwanza, unanyamaza.
Hata humuulizi umezalishwa na nani, umezaa wapi, hauulizi. Analeta mimba ya pili, we unamkalisha, hata humkalishi chini. Manake unaogopa, unasema siwezi kumwongelesha, nikimwongelesha atakimbia. Hapana. Kaa na msichana wako chini, umwongeleshe. Kuna mtu analia kwenye mtandao anasema sijui boy child, boy child saa yote. Kaa na kijana wako chini, ongea na kijana wako, mwambie ukienda kuchukua msichana wenyewe, ukienda kufanya mambo ya ngono, juu utaniletea mtoto hapa. Manake vijana saa hizi wanashobokea wasichana na huku wasichana ndio wanaumia, wamama ndio wanaumia, manake nyinyi ndio mnabaki na watoto. Wazazi, angalieni watoto wenyu, ongea na kijana wako, mwambie hizo aibu ndogo ndogo hutaki. Wasichana pia waongeleshwe. Ni vigumu, mnasema ni vigumu, watoto hawasikii. Hapana, ongelesha mtoto wako, umwelezee, ukiniletea mtoto hapa itabidi basi ukaende kuishi na kijana uolewe. Maanake huwezi kuletewa, huwezi kufanya mistake ya kwanza tena ufanye ya pili tena ufanye ya tatu. Hii inamaanisha ni mazoea, umezoea sasa unafanya mchezo. Kwa hivyo wazazi muangalie, mtoto akifanya hivyo basi mwambie itabidi aolewe, uende ukamuoze kwa huyo kijana.
Naam.
Maanake huwezi kuwa unashobokea wanaume 20 unasema utakuwa unaletea mamako wazazi. Hapana, angalia umefanya makosa ya kwanza, kwa hivyo jichunge, uangalie. Huwezi kuzalishwa mara mbili, na tena unazalishwa na mwanaume mmoja ama ni wanaume wangapi unazalishwa nao? Jiheshimu, angalia nilifanya makosa nikapatia wazazi wangu aibu, kwa hivyo wacha nijistiri, nisome, nirudi skuli, ndio angalau nipate mume wa kunioa, niolewe the right way. Lakini sio uzalishwe na mume wa kwanza, uzalishwe na wa pili na watatu. Hiyo inamaanisha basi unafurahia ngono, si mambo na watoto unaumia nao, maanake ni kitu unafurahia, ni kitu unafanya mazoea. Kwa hivyo wazazi waangalie mambo kama hayo.
Kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa.
Sio kosa. Kurudia ndio kosa, ndio.
Haya.
Maanake huwezi kurudia the same same kosa, unarudia mara mbili mara tatu, alafu unasema nimekosea. Hujakosea, hiyo inakuwa ni mazoea.
Kwenye mtandao Bikifimbo, kuna baadhi ulipoweka swali ambao walikuwa wakisema kuna wazazi ambao wanawabagua watoto wao kihivi, wanashindwa. Alikuwa anajieleza kwamba anashindwa kubalance, anajipata automatically mtoto ambaye ako mzuri darasani anakuwa yeye ndiye anaegemea huo upande. Tupeni mfano, huyu dada ambaye mtoto ambaye alishinda katika darasa la 8, unapata kila mtu anampa attention. Ako na wengine wadogo nyumbani pengine, ama pengine walikuwa wawili hata kwenye darasa la 8. Huyu ambaye anapata attention ameenda kumuona rais, ameenda Mombasa holiday na mama na nini. Mzazi kama huyu afanye vipi ili kuhakikisha kwamba watoto wengine pia wanajumuishwa katika familia, wanahisi kwamba hawajaachwa nje?
Yule mzazi nitamwambia hivi. Kwanza yeye mwenyewe ameeka nini baya ule msichana very high. Manake sasa hivi Wakenya watamfuatilia yule mtoto mpaka vile atamaliza university. Kwa hivyo angeangalia ajiulize, as much as wanasema yule msichana ni zeruzeru, asiangalie hiyo kama hoja ya kusema wacha nimpatie attention yote. Kwa hiyo manake kuna wale vijana pia walipita. Sijaona mtu akiongelea wale vijana. Manake kuna vijana wawili walipita walikuwa namba 2. Mbona wale hawajaongelewa? Mbona hawajapewa hiyo attention yule msichana amepewa? Kwa hivyo
Watu waangalia tu mtu ambaye ameshinda Bikifimbo.
yule mzazi
Hata kwenye football wanaangalia timu ambayo imeshinda. Ukikuwa namba 2, namba 3 wewe ni others.
ni sawa, lakini tumezoea wao wanaangalia namba 1, 2 na 3, lakini huyu amepewa zaidi.
Naam.
Hata niliona ameenda kuongelesha watu wa university nikashindwa, yule mtoto hajaanza maisha, ndio amepata tu zile alama za primary, hajui pale anaelekea patakuwa vipi. Kwa hivyo yule mzazi amuongoza yule mtu, unafikiri yule mtu amemsurround anamwelekeza vibaya. Kwa hivyo mzazi angalie, mtoto wangu ninapompatia hii attention yote na amewekwa kwa mtandao itamwathiri vipi? Manake yule msichana akienda skuli itabidi a work extra hard kulimit kukaa tu kwa ile pesa, itampa ile pressure ya work hard, na akipewa hiyo pressure utapata anaanza kuwa na depression.
Itampa ile pressure ya kuhakikisha naam.
Kwa hivyo yule mzazi wa yule msichana aangalie hii attention mtoto wangu anapewa inastahili sana ama apewe kidogo, na tena aache kubagua mandugu zake na madada zake, awajumulishe. Wanapoitwa kwa hivyo vikao, wanaitwa na wenzao na hao wakubwa, waende na hao wengine, asije akambagua mtu anasema huu sasa amekuwa bora manake amefanya tumeng'ara.
Lakini State House rais akialika pengine amemwalika tu yule peke yake. Wewe utasema mimi niko na watoto, rais niko na watoto wengine 4.
Amemwalika, lakini amweleze niko na familia. Yule rais wa Kenya hawezi kukataa mtu kuingia kule, vile mimi huwa namuona. Ukialikwa nenda na mizigo zako zote, mweleze hawa ni watoto wangu. Manake nafikiri wale pia ndugu zake wanakaa na zile hisia kukaa kuona mama sasa hivi wako Nairobi, mara mama wako Mombasa, wamewaacha.
Fulani ndiye anafaa.
Kwa hivyo waelekeze nao. Wale wanaowalipia zile holiday, lipia famili mzima. Ni kama vile unaolewa na watoto. Huwezi kusema nimeolewa, wacha niwache watoto nyuma, niolewe peke yangu.
Watu waacha
Hapana. Kuku huwa inatembea na vifaranga, hakuna kuku inacha vifaranga vyake. Kwa hivyo yule mzazi, tembea na watoto wako, usimpe yule msichana wako attention nyingi ila amepewa, alafu baadaye baada ya miaka 4, manake tutamfuatilia, hata mimi nitamfuatilia nione hiyo kiwango ya form 4 atakuwa vipi. Tena akiingia university tutaka kujua, manake saizi amekuwa ni public figure sasa, tutamfuatilia, tutaka kujua vile ameendelea.
celebrity.
Kwa hivyo huyo mzazi wake angalie.
Asije akakaa tu hivi anasema anafurahia hivyo vitu anapewa, alafu baadaye mtoto wake akienda skuli anaanza kuwa na depression.
Naam. Kauli za mwisho Bi Kifimbo tukimalizia.
Wazazi waache kubagua watoto, weka watoto standard moja, maanake kuna yule atakusaidia. Ndio maana vidole havitoshani. Unapomnikiza mwenyewe kidole, vidole vingapi vinakumulika wewe mwingine? Kwa hivyo angalia mtoto wako anaweza gani, hawezi gani. Kila mtoto ako na kibali chake, na kama huna kibali huwezi kuwa na elimu bila kibali. Kibali kwa kizungu ni favor. Kwa hivyo favor inaambatana na kibali ya masomo yako. Huwezi kuniambia umesoma sana na hujakuwa favor. Ndio maana wengi mmesoma hamjapata kazi. Kwa hivyo jiulize, hii kibali ya elimu niko nayo, do I have favor ya kupata kazi ama ya kushine huku nje? Useme una shine makaratasi na huku nje hujang'aa. Mweke Mwenyezi Mungu mbele, mwambie Mwenyezi Mungu akupe kibali ya kung'ara. Manake wengi wenyu mmesoma lakini hamng'ari. Wazazi wamewasomesha mpaka masters lakini haung'ari kwa macho ya watu. Unaingia kwa hizi ofisi na makaratasi, unarudishwa, unaambiwa hakuna kazi. Anza leo kuomba. Ambia Mwenyezi Mungu, nipe kibali cha kung'ara mbele ya watu nipate kazi. Usiwe unang'ara makaratasi wanasema ulifika university na huku nje unalimia watu kwenye shamba. Hapana, ambia Mwenyezi Mungu akupe kibali cha kung'ara mbele ya watu.
Wow, asante sana Bi Kifimbo.
Asante.
Mtazamaji, hapo siongezei. Natumai umesikia. Tuombe Mungu atupe kibali. Na basi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwa taarifa zetu za KTN leo weekend. Tunakomea hapa na Mola akiridhia, mtazamaji, tutarejea tena weekend ijayo. Mimi na Bi Kifimbo tutakuwa tunazungumzia mambo ya Krismasi. Watu ambao wanawatembelea wengine, mbona mnakaa sana? Mbona mnakosa kuwa na ustaarabu fulani? Na mbona mnasherehekea zaidi ilhali Januari yaja? Jina langu ni Mary Kilobi, amekuwa ni Bi Kifimbo, nakutakia usiku mwema.